Jeshi la Polisi mkoa wa Kinondoni limejidhatiti kuimarisha ulinzi na usalama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ambapo limeendesha mdahalo wa mazungumzo na waandishi wa habari kutokea klabu ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam DCPC ili kuzungumzia changamoto na vikwazo vinavyokumba pande hizo mbili pamoja na kuimarisha uhusiano wa kikazi wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Hayo yamesemwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Mtatiro Kitinkwi, na kuongeza kuwa mdahalo huo utaongeza chachu ya kufahamiana baina ya jeshi la polisi na waandishi wa habari.
Tumekutana na waandishi wa habari wa klabu ya waandishi wa habari Dar es Salaam. Moja kubwa kabisa ambalo lilikuwa ni sehemu ya ajenda ilikuwa ni kujadili masuala mbalimbali yanayohusu ulinzi na usalama, lakini hususan namna ya kila mmoja kusimama kwenye nafasi yake wakati wa kutekeleza majukumu ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Kubwa kabisa pia tumejielekeza mwaka wa 2024 na mwaka ujao ni miaka ya uchaguzi. Sasa nafasi ya waandishi wa habari katika kutekeleza majukumu yao, namna ambavyo ulinzi wao utakuwa, lakini na sisi kama jeshi la polisi nafasi yetu katika uchaguzi. Na haijawa mara ya kwanza kwa nchi yetu kuingia kwenye masuala mazima ya uchaguzi, lakini ilikuwa tu ni kukumbushana ili kila mmoja basi awe kwenye nafasi yake ya kutii sheria bila shuruti, hasa kwa waandishi wa habari, lakini pia na jamii kwa ujumla. Katika maazimio, mbali na maazimio mengi, lakini kubwa tulilolichukua ni kwamba baada ya kuwa zimetoka pia takwimu, ni wakati fulani waandishi wa habari wamekuwa wakijikuta hawafahamiki wakati wa kutekeleza majukumu yao, hasa kwenye mikusanyiko mikubwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tumekubaliana ili waweze kutambulika kirahisi. Yaani kuna namna ambavyo tumeweka mkakati wa namna ya kufahamiana wakati wa kutekeleza majukumu yake, kwa maana kwamba polisi anapokuwa kwenye eneo la kutekeleza majukumu yake na mwandishi wa habari, basi kuna namna ya kufahamiana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam DCPC, ndugu Samson Kamalamo, anaeleza namna ambavyo midahalo hiyo itasaidia kuondoa vikwazo vinavyosababishwa na jeshi la polisi katika suala zima la kukusanya, kuchakata na kusambaza habari.
Mikutano hii au midahalo hii inalenga katika swala zima la kujenga uhusiano wa kikazi kati ya polisi na waandishi wa habari. Lengo ni kwamba kuwe na maelewano na kwamba kusikuwepo na ukwamishwaji wa aina yoyote wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Tukiangalia hapa, tumewasilishiwa ripoti inaonyesha kwamba katika miaka 10 kumekuwa na matukio 278, lakini matukio 51 peke yake ya madhila kwa waandishi wa habari yamefanywa na polisi. Sasa UTPC kupitia kwa kushirikiana na IMS walipoona taarifa hizi wakaona kwamba ipo haja kwa vilabu vya waandishi wa habari mikoani kuendesha midahalo au mikutano na polisi. Hivi vitu vinafanyika katika mikoa 7.
Wajumbe wa mdahalo huo, ndugu Sabina Wandiba pamoja na Chalila Kibuda, nao wanatueleza mambo ambayo wameweza kuyang'amua kutoka kwenye mdahalo huo.
Ili kongamano pamoja na maafisa wa jeshi la polisi ni muhimu sana kwetu kwa sababu yametusaidia kujua ni wapi mipaka yetu ya kazi tunatakiwa kufanya, lakini pia tumeweka mikakati ya kuweza kufanya kazi kwa kushirikiana kati ya waandishi wa habari na jeshi la polisi. Kwa hiyo hata katika utendaji wetu ujao tutakuwa tunajua kuwa tunapaswa tufanye kazi katika mipaka ipi, wapi tunatakiwa tufanye na wapi hatutakiwi kufanya.
Ya vitu ambavyo kama waandishi tunakuwa kuna vitu hatuvijui, lakini hata polisi kuna vitu kwetu walikuwa hawavijui. Kwa hiyo baada ya mdahalo huu tumejua ni nini, nani anatakiwa afanye hiki na nani anatakiwa afanye hiki, ili wote tukawa sawa wakati wa utekelezaji wa majukumu, hasa inapotokea masuala ya operation kama maandamano na nini, ili kuhakikisha usalama unapatikana kwa mwandishi.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.